Ukipata nafasi ya kumshauri Harmonize kuhusiana na mahusiano yake haya ambayo anayalilia, unaweza ukamshauri kitu gani? Moja kati ya jambo ambalo limekuwa likimake headline kwenye mitandao ya kijamii and of course watu wengi wanafuatilia sana kuhusiana na hili jambo ambalo linaendelea. Sasa tunafahamu kwamba lile bango pale bwana linalipiwa, na Harmonize ameweza kufunguka na kuwaambia Watanzania na mashabiki zake kile ambacho kiko pale sio kwamba kitatolewa leo wala kesho, lakini pia ameweza kusema gharama ambazo zimetumika kuweza kuliweka lile bango mpaka limekaa pale. Moja kati ya jambo ambalo pia nafikiri ulikuwa unatamani kulifahamu, so kupitia hapa utafahamu hayo ambayo nimeweza kudokeza hapo. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Touch. Story kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi Tanzania imekuwa ikitrend ni kuhusiana na hawa lovers ambao wameendelea kuzungumziwa sana, yani Harmonize pamoja na Kajala. Harmonize ameendelea kumlilia Kajala na mastaa mbalimbali wameweza kujitokeza kumshauri na kumpa njia ambazo zinaweza kumsaidia yeye akamnasa Kajala kwa mara nyingine tena. Ilifikia mahara paka Harmonize akaamua kusema kwamba atampa umeneja Kajala awe meneja wake ili mradi tu aweze kurudiana naye. Na nilikwambia zile za chini ambazo zimekuwa zikitambaa chini kwa chini huko, wanasema kwamba watu wa karibu wanasema kwamba hawa wamerudiana, ila bado tu kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, ndio maana swala hili linakuwa zito kuweza kuweka hadharani kwamba wamerudiana. Sasa Harmonize ameweza kusema kiasi kwanza cha bango hilo. Bango hilo limeweza kugharimu milioni 12, na hii yote ni kwa kuonyesha kwamba anampenda sana Kajala. Lakini pia pamoja na kwamba tumesikia hilo bango litatolewa, Harmonize ameweza kusema hilo bango litakaa hapo kwa muda wa miezi 6. Sasa utaelewa ni kiasi gani haya mapenzi ambayo yanamtesa Harmonize yapo kwenye level za juu kabisa. Muda wa miezi 6, bana, hii ni kodi ya mtu ambaye amepanga na anategemea kulipa baada ya miezi 6. Sasa Harmonize kalilipia hilo bango miezi 6 aliweze kukaa hapo kuonyesha upendo ambao yeye anaamini kwa njia hiyo Kajala anaweza akasikia kilio chake, alafu then wakarudiana. Ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni swala ambalo wengi wanajiuliza, kwani hakuna njia zingine za kutumia mpaka umweke mtu kwenye bango, umzungumzie mtu, uposti kwenye mitandao ya kijamii kwamba unatamani kurudiana naye, ulie kwenye mitandao ya kijamii? Wengi wamekuwa wakijiuliza hayo maswali, lakini watu wengi wanasema pia kilichopo ndani ya moyo wa binadamu yeye peke yake tu ndo anaweza akakifahamu na sio mtu mwingine. So mapenzi ya Harmonize kwa Kajala yanaonekana kwamba ni mapenzi ambayo ni mazito sana, kwa sababu mwanzoni watu walikuwa wanaona kama ni kiki trending story ambayo inatengenezwa, na ndio maana hata Angela msanii wa Harmonize alipoachia nyimbo tulifikiri kwamba Harmonize ataachana na hizi story za yeye kumlilia Kajala, lakini still akaendelea. Lakini pia Ibra akaachia video yake, bado Harmonize ameendelea kulia na mapenzi yake kwa Kajala. Kiukweli ni mapenzi mazito sana haya ambayo tunayaona kwa sasa, na huenda zikawa ni stories nyingi sana. Historia inaendelea kuwekwa na kumbukumbu pia zinaendelea kuwekwa, kwa sababu hiki ambacho kinafanyika kwa sasa kwenye mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, nafikiri ni vizazi na vizazi ambavyo mpaka kuja kutoa hiki ambacho wamekiacha inakuwa ni siku nyingi sana, miaka mingi sana itapita kuja kusahau kuna msanii ambaye aliwahi kumlilia mpenzi wake mpaka akamweka kwenye bango maeneo ya Kinondoni, Dar es Salaam, na watu wakaenda kushuhudia, wakafanya pale kama sehemu ya utalii ili kuliona lile bango ambalo limewekwa pale. Hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya moyo na mahusiano. Lakini Harmonize pia ameendelea kusisitiza kwamba yeye ni binadamu kama binadamu wengine, kwa sababu watu wamekuwa wakisema kwamba anatakiwa ailinde brand yake, asifanye vitu ambavyo anavifanya kwa sababu tayari yeye ni brand kubwa na ametumia muda mrefu kuitengeneza hiyo brandi. Kwa hiyo kufanya hivyo kunamshushia brandi. Na ukifuatilia Kajala, nilikusogezea story jana Kajala alichokijibu, na Kajala anaonekana kama majibu yake hayana tena ukaribu na Harmonize. Majibu yake yanaonyesha wazi kabisa alisha move on. Lakini pia ukifuatilia Kajala ni mrembo ambaye amejaribu kuitunza status ambayo alitengeneza kipindi ambacho yuko na Harmonize, na ndio maana hata walipoachana na Harmonize hakuamua kutangaza mahusiano yake. Yani hata kama yupo kwenye mahusiano, lakini mahusiano yake yalibaki kuwa private na mpaka leo hii. Ndio maana kumekuwa kuna hizi story, kwa sababu watu hawamfahamu Anayedeti au mpenzi ambaye yupo na Kajala, umeelewa? Na ndio maana kumekuwa kuna comments nyingi, watu wanatamani sana kufahamu Kajala basi kama hamtaki Harmonize ni yupi ambaye anadate naye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hili jambo linazidi kuwa kubwa kwa sababu Kajala pia hajazungumza chochote na hasemi chochote zaidi ya kutumia Insta story yake kuandika caption ambazo watu ndio wanafananisha na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu hajaandika jina la Harmonize, ila anaandika caption ambayo inakuwa inaenda kwa kile ambacho wengi pia wanakuwa wanafikiri kinaweza kikawa kinaenda kwa Harmonize. Moja kati ya jambo ambalo pia limekuwa likiwavutia mashabiki wengi sana kufuatilia kile ambacho kinaendelea baina ya Kajala pamoja na Harmonize. Bango litakaa ndani ya miezi 6, lakini pia limetumia gharama ya zaidi ya milioni 12 ambazo Harmonize ameweza kututajia gharama za bango hilo. So unaweza kuona mapenzi hayo ambayo yamefikia level za juu kabisa, level ambazo hazielezeki hizi ambazo ameweza kuziweka Harmonize kupitia mitandao yake ya Instagram. Amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, lakini pia tunaambiwa ameshajaribu kutuma baadhi ya watu wake wa karibu ili kwenda kujaribu kumchombeza Kajala aweze kurudiana naye, lakini ndio hivyo tena, ndio basi tena, Kajala hajaamua na ameambiwa arudishe moyo. Of course ni sehemu sahihi zaidi ya kupata kile ambacho unatamani kukipata ni hapa, na kama nilivyokuambia bango bado lipo na bango linaendelea kusoma ni Lovers, ambapo ni Kajala pamoja na Harmonize ambao kwa sasa wamezidi kushika vichwa vya habari kwa kasi zaidi na kwa moto mkubwa sana. Bango ni kubwa. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia nikukumbushe zaidi kutufollow kule kwenye mtandao wetu wa Instagram. Ukiandika Bongo Touch utakuwa wa kwanza zaidi kupata update ambazo sisi tunakuletea hapa kila siku, wakati wote ambao sisi tunakufanyia kazi wewe ambaye